Vita au mafunuo. Vita nimekufundisha namna ya kuomba maombi binafsi. Jifunze, usiache. Baba yetu ni anza na hiyo lugha. Saa nzima huko magotini, jina lako litukuzwe. Anza hiyo lugha. Saa nzima huko magotini, ufalme wako uje. Anza hiyo lugha, utakalo lifanyike. Unajua mpango ulionao juu ya maisha yangu, usiniache Bwana, ninakuomba unisaidie. Wewe ndio unajua, mimi sijui. Nipo magoti leo, niamka usiku usiku, nikaanza kufunuliwa mipango ya Sako, alafu mipango ya Mungu. Nikasema okay, Baba wewe ni Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Mimi na mipango yangu, lakini Mungu ana mipango. Kwa natamani Mungu afanye mpango wake, sio wa kwangu. Wa kwangu nakwama na nitaharibu. Haleluya. Lakini mpango wake anaujua mwenyewe. Lakini unapoenda Baba yetu, unaposema tupe leo riziki yetu ya kila siku, nimekuwa na maombi zaidi ya 10 nikitulia magotini, nikitafakari na kumwomba Baba taratibu. Bwana Yesu asifiwe. Utuepushe na majaribu. Inawezekana mbele yangu kuna vita, inawezekana kuna shimo kubwa, mimi silijui. Naomba niepushe, nibariki kweli kweli. Nakumbuka maombi ya Yabesi kwamba Mungu ukiniachia mateso maisha yenyewe mafupi, nitateseka, alafu iwe nini? Utafaidika nini? Nisaidie. Mimi ni kama mti tu, leo unakuwa, kesho umekatwa, haupo. Basi nipe siku chache niweze kufurahia wema wako. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo unaongea na Mungu, natamani ujifunze hiyo kitu, jifunze maombi yako binafsi ya usiku. Ndio maana nikwambia kuna mambo mawili yanatokea usiku: ndoto za kwenda mbele au ndoto za vita. Ikiwa ni vita, ile ombi la tuepushe na yule muovu, unakwenda nalo sahani moja. Haleluya. Taratibu unamsaga jamaa kichwani mpaka zinampata vizuri. Unapomalizia kwani wako ni mfalme tayari umeinuka saa nzima uko magotini unamtukuza. Natamani kama kanisa, kama watu wa maombi, tujenge msingi mkubwa wa maombi. Ndipo tutaepuka majaribu mazito. Ndipo kila mmoja atakuwa na nguvu ya Mungu isiyoonekana kwa macho. Lakini tukikaa na kalabra, tukikaa tuna vurugu vurugu, tutabaki Wakristo wale wale, hatubadiliki kesho wala kesho kutwa. Kuna maombi unaingia binafsi na Mungu, unajua leo nimeongea na Baba. Haleluya. Natamani tufike viwango hivyo kila mmoja wetu hapa katika jina la Yesu. Tusiwe Wakristo wa purukushani. Kwa ajili ya kutupeleka mbele za Bwana asubuhi leo, kutukaribisha katika ibada hii na kumshukuru Mungu, ninaomba tutafakari pamoja kitabu cha Zaburi 142. Kwa sauti yangu nitamlilia Bwana, kwa sauti yangu nitamwomba Bwana dua. Nitafunua mbele zake malalamiko yangu, shida yangu nitaitangaza mbele yake. Nilipozimia roho, uliyajua mapito yangu. Katika njia niondayo wamenifichia mtego. Utazame mkono wa kuume ukaone, kwa maana sina mtu alijuaye. Makimbilio yamenipotea, hakuna hata wa kunitunza roho. Bwana, nimekuita nikasema, ndiwe kimbilio langu, fungu langu katika nchi ya walio hai. Ukisikilize kilio changu, kwa maana nimedhilika sana. Uniponye nao wanaonifuatia, kwa maana wao ni hodari kuliko mimi. Uitoe nafsi yangu kifungoni, nipate kulishukuru jina lako. Wenye haki watanizunguka, kwa kuwa wewe unanikirimu, unanikirimu. Bwana Yesu asifiwe. Mambo matatu. La kwanza, mpendwa katika Bwana, nikisoma Biblia kwa umakini sana, sioni kuna kitu kinaitwa maombi ya moyoni. Anasema kwa sauti yangu nitamlilia Bwana. Hiyo sauti Mungu akuimba ikae ndani tu, kwa sauti ya ndani. Bwana Yesu asifiwe. Anakutegemea uitumie kwa ajili ya kumwomba yeye, kumsifu yeye na kumlilia yeye. Na anasema kwa sauti yangu nitamwomba Bwana. Mungu anataka sauti yako asikie, sio sauti ya kupayuka. Mimi nachokataza ni maombi binafsi na kuja kupayuka.
Kanisani kwa sababu tunafunga mamlaka, wakati mwingine tunatumia sauti kali. Lakini unapokuwa kwenye maombi binafsi, acha sauti ya kupayuka. Ongea na Baba. Muombe kama Baba. Muite kama Baba. Acha kupayuka. Kuwa na utulivu magotini. Lakini anasema kwamba mstari wa pili natamani ukumbuke, nitampelekea malalamiko yangu. Kulalamika mbele za Mungu sio dhambi, ila kumlalamikia Mungu kwa watu ni dhambi. Sijui kama unanielewa. Baba, Baba, nikumbuke, nisaidie. Kulalamika mbele za Mungu sio, ila kutoka pale kwenda kumwambia Bwana, mimi Mungu simuelewi kabisa, nimemuomba wapi? Naomba nikwambie hiyo ni laana. Uende mbali. Waisraeli walipigwa kwa sababu ya laana hiyo. Mungu huwa tunalalamikia kwa wanadamu kwa sababu hawana uwezo. Mwanadamu atakwambia pole jamani, mapito magumu, akitoka hapo liangalie. Kuna midomo fulani wanawake wanapenda kuiweka, sio wanafanyaje, wanabenua midomo yao. Yaani lione hivi, ni jinga tu. Hapo unaendelea jamani moyo wangu. Moyo wako. Nadhani kuna mtu ana matatizo. Kila mtu ana matatizo yake. Who are you? Kwa mlalamikie Bwana. Mweleze Mungu shida zako, sio mwanadamu atakusaidia. Ana majibu, kwanza unamvuruga. Hawezi kuumba hata kiatu, hata mguu, hata kucha. Leo nataka kumletea matatizo, achana nayo. Lakini kulalamika mbele za Bwana, kilio chako, mlilie Mungu. Umwage moyo wako kwa Bwana, lia, sio dhambi. Lakini anaongea kitu kingine, anasema shida yangu nitaitangaza mbele yake, sio kwa mwanadamu. Shida yako mweleze Bwana, mtangazie Baba, ongea naye kwa lugha ambayo unajua wewe, usiogope. Jambo la pili, anasema nilikuwa na maisha mazuri, nilikuwa na sehemu nakimbilia, leo hamna hata sehemu ya makimbilio. Waliokuwa wananisaidia wapo, lakini Bwana naomba unisaidie. Mstari wa 5, natamani ukumbuke neno la mstari wa pili pale. Anasema mstari wa 5, anasema naomba Baba nipe fungu katika nchi ya walio hai, nipe fungu. Yaani Mungu hahitaji kusubiri mpaka umekufa ndio akubariki. Sasa kwa ajili ya nini? Lile fungu jema akupe katika nchi ya walio hai. Mwambie Baba, katika nchi ya walio hai naomba. Sio wakati meno yote yameondoka. Nile nyama leo. Haleluya. Nipe neema ya kuishi kwa neema yako leo. Nipe kibali cha kufurahia maisha ya leo. Lakini mwisho anasema uitoe nafsi yangu kifungoni. Kuna vifungo kwenye maisha. Kuna watu wana vifungo vya dhambi, kuna watu wana vifungo vya magonjwa, kuna watu wana vifungo vya tabia chafu, kuna watu wana vifungo vya uzembe, kuna watu wana vifungo vya uvivu. Ni vifungo, wamekamatwa, watoki hapo. Mwambie Baba, niokoe katika vifungo vibaya, ukaniweke huru katika jina la Yesu. Kwa uelewa huu na tafakari hiyo, inua sauti yako mbele ya Jehova. Mwambie nakushukuru na kutukuza kwa sababu umekuwa ni mwema kwangu. Nakushukuru kwa sababu umeniponya, umenilinda usiku wa jana. Asante kunipa siku ya leo na kuabudu wewe peke yako. Wewe ni Baba, ni Baba, ni Baba. Wewe ni Baba, ni Baba, ni Baba.
Ni Baba, wewe ni Mungu, ni Mungu, ni Mungu, ni Mungu.
Wewe ni
Umeinuliwa zaidi ya milima yote duniani. Matendo yako makuu ya ajabu yatisha lini? Wewe ni Baba, ni Baba, ni Baba, wewe ni Mungu,
Baba, ni Baba. Wewe ni Mungu,
ni Mungu, ni Mungu, wewe ni Baba,
ni Mungu, wewe ni Baba, ni Baba, ni Baba.
ni Baba, ni Baba, wewe ni Mungu, ni Mungu.
Inua sauti yako mwabudu Bwana. Baba, tunakushukuru siku ya leo. Tunalishukuru jina lako kwa kuwa ni mwema juu ya maisha yetu. Inua sauti yako mwambie Bwana, kwa sababu Mweleze, mwambie naye, usiwe mvivu kuongea na Mungu wako katika jina la Yesu. Rabo Zakaria. Asante kwa kibali cha kutupa kibali tena kuja nyumbani mwako siku ya leo.
Asante kwa ajili ya kutupenda Bwana.
Asante kwa jeshi kubwa la malaika Bwana ambao limekuwa pamoja nasi.
Asante kwa ajili ya kutujali Bwana. Asante kwa ajili ya kutuonesha siku njema, siku ya leo Bwana.
Tunashukuru tumelala kama watoto wadogo, lakini umetufunulia mafunuo makubwa wakati tumelala.
Si kwa akili zetu, si kwa ujanja wetu, bali ni kwa neema yako tu Bwana.
Umetupa neema ya kuwa na uhai na uzima na siku ya leo.
Hivi ni vyote umefanya umetupendelea Bwana, si kwa akili zetu, bali ni kwa upendo wako tu Bwana.
Tunakuabudu, tunakutukuza kwa sababu ya wema wako. Asante kutupa kibali kuwepo kanisani kwako na nyumbani mwako.
Asante kwa ajili ya upendo wako Bwana.
Tunalitukuza jina lako Yesu Kristo mwana wa Mungu.
Pokea sifa na pokea shukrani Bwana.
Tunakutukuza kwa sababu wewe ni mwema, hakuna mwingine kama wewe.
Tuseme nini kama yote umeyatupendeza Bwana?
Rabo sekorienda raba shekorienda raba riko bakandi raba sekorienda raba she rakoba riende reba sio korobosha rika mazinda raba she.
Tuseme nini Bwana? Tuseme nini sisi Bwana kwa yote ambayo kwa yote ambayo umetupendelea Bwana. Asante Roho Mtakatifu, asante Mungu wa majeshi, asante kwa ajili ya kutuleta sasa hii Bwana.
Asante Baba kwa ajili ya asubuhi ya leo. Asante kwa kibali ulichotupa siku ya leo. Asante kwa nguvu ya Roho Mtakatifu.
Pokea neno lako Roho Mtakatifu, pokea Bwana shukrani, pokea Bwana katika jina la Yesu.
Pokea sifa na shukrani Bwana, kwa maana wewe ni mwema. Ndipo tunaweka ibada hii mikononi mwako.
Ninakualika Roho ninakualika ukatujaze Roho, tusaidie Bwana wakati neno lako.
Tunaomba neema yako ikaende kuwa nasi Bwana, ukaibariki kazi ya mikono yako, ukabariki kuabudu na kushukuru kwetu, ukatupe neema ya kusikia neno lako katika jina la Yesu.
Asante Bwana wa majeshi, katika neno lako Bwana. Asante
Damu ya Yesu kanene mema mahali hapa asubuhi ya leo, kwa jina la Baba na la Mwana na Roho Mtakatifu. Amen. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Naomba tuketi. Asubuhi ya leo neno ambalo litatuongoza kwa ajili ya maombi ni kuangamiza uangamivu. Kuangamiza uangamivu. Kuangamiza uangamivu. Uangamivu ni nini? Yaani mtu amechukua nyundo anakupiga kichwani. Sasa naona unageuza kibao, badala ya nyundo kupiga kichwani unaipiga wewe kichwani. Mtu amekuja anakurushia ngumi, badala ya ngumi kurushia wewe, wewe ndio unamrushia ngumi. Ndio inaitwa kuangamiza uangamivu. Biblia haikutuficha katika kitabu cha Yohana 10 mstari wa 10 kwamba adui aji ila achinje, kuua na kuharibu. Mstari huu nimerudia sana wiki hii. Kwa leo tunaongea habari za kumuua muuaji, kumchinja chinja chinja, kumharibu muharibu, ndio kumwangamiza mwangamizaji. Ukizubaa ukamruhusu akufanyie masorosoro yake mpaka umekuja kusimama tena, itachukua miaka mingi. Kwa ni bora mwai kule kule aliko, kabla hajatupa mitungi yake, hajatupa majeshi yake na kumpiga kabisa. Kitabu cha Isaya sura ya 54 mstari wa 17 inatuambia Bwana ndiye bingwa wa kumwangamiza mwangamizaji. Hem, tusome Isaya 54:17. Tuanzie 16, 15 ili tuelewane. Anasema, tazama, yumkini watakusanyana, lakini sio kwa shauri langu. Wowote watakaokusanyana juu yako wataanguka kwa ajili yako. Yoyote atakayetaka kuua atauawa kwa ajili yako. Yoyote atakayetaka kuharibu ataharibiwa kwa ajili yako. Yoyote atakayetaka kuangamiza ataangamia kwa ajili yako. Mstari wa 16. Tazama, nimemuumba muhunzi avukutaye moto wa makaa, akatoa silaha kwa kazi yake. Nami nimemuumba muharibu ili haharibu. Mstari wa 17. Kila silaha itakayofanyika juu yako haitafanikiwa. Haleluya. Na kila ulimi utakaoinuka juu yako katika hukumu utahukumu kuwa mkosa. Huu ndio urithi wa watumishi wa Bwana na haki yao iliyotoka kwangu mimi, asema Bwana. Bwana Yesu asifiwe. Una urithi wa aina ngapi? Mbili. Wa kwanza ni urithi ambao Mungu amekupa neema. Mtu yoyote atakayeinua mdomo wake, ulimi wake kwa ajili ya kukusemea mabaya, anasema una hukumu ulimi. Ndio maana napenda nikuonye kama mtumishi wa Mungu, usipende kusema watu wa Mungu vibaya, kwa sababu hujui anatembea na Mungu gani. Wewe kila mtumishi unajua madhaifu yake. Ukiambiwa kuhusu fulani unajua madhaifu yake. Ukiambiwa kuhusu fulani, yule namjua alifanya hiki, alifanya hiki. Huo ulimi ukihukumiwa, hata tukuombee vipi, hautoki. Achana naye. Kwani usipoongea unapungukiwa nini? Kwani ukikaa kimya unaondokewa na nini? Itakuponya. Lakini cha pili, we mwenyewe ulivyokaa vizuri na Mungu, mtu yoyote atakayeinua sauti yake kusema vibaya, naomba nikwambie, laana inakuwa juu yake. Sasa Mungu hawezi kupambana na Mungu. Yule aliyekosa ndio anahukumiwa. Jambo la pili, anasema kama kuna silaha yote, iwe ya kimwili au ya kiroho, watu wanasema tutaona, tunamshughulikia. Wanaojulikana, wasiojulikana, wanakutana na Mungu. Vita sio vya kwangu, vita ni vya nani? Bwana. Anasema yule anayekuja kukuharibu nitamharibu. Kwa wewe una uwezo wa kuharibu, lakini kumbuka nimekwambia vitu viwili. Cha kwanza, silaha yote Mungu anaharibu, si ndio? Lakini cha pili, ulimi unatakiwa ufanye nini? Uangamize. Kwa leo mara zote ulimi ndio unaanza kuongea, tunaenda kupambana na huo ulimi. Kama walikaa vikao, walikutana, wakafanya maamuzi katika kamati zao, katika ulimwengu wa mwili au ulimwengu wa roho, leo tunaenda kufuta maamuzi yale. Kama waliamua kushughulikia, wakasema magonjwa haya yatatoka kwako, au ugonjwa huu ndio utamtesa mpaka anakufa. Naomba nikwambie leo kesi yako ni rahisi, kwa sababu imefika mbele za Bwana wa majeshi, na Mungu wa Yakobo anaenda kupambana na maadui zako. Atawaangamiza, atawafuta kwa ajili yako, sio kwa ajili ya mtu mwingine. Anasema kwa ajili ya wewe Mungu anapigana vita. Hujakosea kuja asubuhi ya leo, kwa maana kupitia ibada hii Mungu anaenda kujitukuza. Mungu anaenda kujionyesha kwamba yeye ni jemedari. Kitabu cha Ufunuo sura ya 12 mstari wa 11 anasema wakamshinda kwa damu ya mwana kondoo na kwa neno la ushuhuda wao. Kwa damu ya Yesu leo tunapotamka maneno tunaenda kuangusha ngome. Kwa damu ya Yesu tunapotamka maneno tunaenda kuangusha mamlaka za giza. Na Yesu Kristo anainuliwa bendera yake na utukufu wa Bwana unaenda kuonekana katika namna tofauti. Kitabu cha mwisho Yeremia 20:11 anatuambia kitu ambacho kinafanana hicho, ambacho natamani tukisome ili uweze kujua tunakwendaje. 20:11 anasema sitishiki, siogopi, sibabaiki. Anasema lakini Bwana yu pamoja nami, mfano wa shujaa mwenye kutisha. Haleluya! Bwana yuko pamoja nami, mfano wa shujaa mwenye kutisha. Jitu limekaa nyuma yangu la kutisha, linatembea, napotembea na lenyewe linatembea, nchi inatikisika, najua na ulinzi wa malaika na ulinzi wa Bwana. Anasema kwa hiyo wanaonionea watajikwaa. Magonjwa yoyote ndani yako leo mwisho. Maonevu ya uchawi na ushirikina ndani yako leo mwisho. Anasema wala hawatashinda, watatayalika sana kwa sababu hawakutenda kwa akili. Wataona aibu ya milele ambayo haitasauliwa kamwe. Kupitia maombi haya unaenda kuweka historia.
Aina yoyote ya maonevu, mikasa, mikosi inaisha asubuhi ya leo. Tuinuke.
Mungu waweza yote, hakuna Mungu kama wewe.
Kuna Mungu kama wewe,
Wewe ni Mungu, wewe ni Mungu mkuu, waweza yote, hakuna Mungu kama wewe.
wewe ni Mungu waweza yote, hakuna Mungu kama wewe. Sema Baba, katika jina la Yesu. Sema Baba, katika jina la Yesu, ninakuabudu asubuhi ya leo, kwa maana wewe ni mwema, uaminifu wako ni mpya kila siku. Nikisoma habari zako ninaogopa. Mimi ni mtu mkuu sana, si wa kawaida. Asante, umenipendelea kupita kiasi. Mimi sio mdogo, mimi ni mkuu. Umeniumba kwa namna ya ajabu. Asante katika jina la Yesu. Sema Baba, kwa jina la Yesu, asubuhi ya leo ninatamka laana juu ya kila mpango wa shetani ambao umekusudia kuniletea uharibifu katika maisha yangu. Mpango wa magonjwa, nyauka, kufa, ondoka, shindwa kwa jina la Yesu. Kila aina ya vita, kila aina ya mapambano, adui aliyeinuka kupambana na mimi, Baba, ninaomba kwa hofu yako, naomba umtawanye kila madhabahu ambayo imeundwa kinyume cha maisha yangu, ninaifuta katika ulimwengu wa roho. Mchawi yoyote au mganga wa kienyeji, hata aliyewaza tu kuniloga mimi, leo ninamlaani, kufa kwa jina la Yesu. Sikuachi uishi, angamia asubuhi ya leo katika jina la Yesu. Baba, kwa jina la Yesu, nguvu yoyote inayotaka kunizika mimi nikiwa hai, leo ninaamuru nguvu hiyo si kwa wewe, kwa jina la Yesu. Baba, kwa jina la Yesu, naomba programu yoyote ya adui juu ya maisha yangu inayotoka nyumbani kwetu, inayotoka nyumba baba yangu, ninaifuta leo, ninaifuta leo. Achia roho yangu, achia mwili wangu. Ewe ugonjwa, ugonjwa sugu ndani yangu, nyauka, kufa leo, shindwa milele katika jina la Yesu. Baba, kwa jina la Yesu, nguvu yoyote ambayo inatangaza jina langu kwa ubaya, inasema mabaya juu yangu, leo kwa jina la Yesu ninaamuru nguvu hiyo anguka chini, kufa kwa jina la Yesu. Baba, kwa jina la Yesu, aina yoyote ya maamuzi kinyume changu, kinyume cha maisha yangu yaliyofanywa na roho za ushirikina na roho za uchawi, anguka chini, kufa leo katika jina la Yesu. Baba, kwa jina la Yesu, naomba asubuhi ya leo, aina yoyote ya jeneza la ndani ambao adui anajua ameshanizika, leo ninaunguza jeneza hilo. Mimi sijafa, mimi ni mzima, mimi ni wa juu, mimi sio wa chini, mimi ni wa mbele, mimi sio wa nyuma, mimi ni mshindi, mimi sijawahi kushindwa. Adui, achia kucha zako, toka kwenye maisha yangu, toka kwenye uchumi wangu, toka kwenye biashara yangu, katika jina la Yesu. Baba, kwa jina la Yesu, ninaomba asubuhi ya leo, aina yoyote ya ndoto ambayo imepandwa juu yangu kutoka kuzimu, ninaiamuru leo, anguka chini, kufa kwa jina la Yesu. Aina yoyote ya ndoto, katika aina yoyote ya ndoto ambayo adui ameipanda kwa ajili ya maisha yangu, leo ninaing'oa, kufa, shindwa milele katika jina la Yesu. Ewe mmiliki wa magonjwa ndani ya mwili wangu, mimi sio sehemu yako. Aya, ng'oa magonjwa yako, ng'oa magonjwa yako, toka. Mimi siugui, mimi siwezi kuumwa, toka kwa jina la Yesu. Ninakataa chochote kinachonibadilisha mimi na shetani katika maisha yangu. Natamka mimi nimeumbwa na Mungu kwa ajili ya ushindi, kwa ajili ya baraka, katika jina la Yesu. Amen.
Sijajua nini unachopambana nacho. Asubuhi ya leo ingia katika vita. Kataa. Kataa. Umepewa silaha tayari. Kataa. Bwana ni hodari, shujaa wa vita yuko nyuma yako. Kataa. Ombea na kanisa, ombea na taifa. Inua sauti yako, nenda kwa Bwana. Riba sekoria na rabosha koria. Mekere bazuru robosha karia na rabase. Ikaraboshia na rabosa koria na raba. Remeza koria na raboshe koria na rabo. Ribazida raboshe koria na rabosa koria. Remezo koria na rabashio korobosa. Riga bakaria na raboshe koria na rabosa. Riga bakaria na raboshe koria na rabosa ko. Rabosa koria na raboshe koria na rabo. Rako bakaria na rabose koria na ragazia. Remazio korobosha koria na rabo. Rako bakaria na rabose koria na raba. Rega maria na rabosha koria na rabosa koria. Rega bakaria na raboshe koria na raboseka. Rega bakaria na raboshe koria ba. Rako bakaria na rabase. Baba, pigana vita kinyume cha huduma hii. Yoyote aliyeinuka akasema huduma hii tunaenda kuishughulikia, ninaomba akashughulikiwe yeye asubuhi ya leo katika jina la Yesu, katika jina la Yesu. Kila aina ya nguvu, kila mtu yoyote mjumbe wa kuzimu ambaye ameinuka na amesema tutaona kwenye huduma hii, Baba, ninaomba atobolewe macho asubuhi ya leo, shindwa milele, bali neema yako Bwana ikatembee na watumishi wako. Ninaomba sauti yoyote ya kuzimu ambayo inatamka mabaya juu ya maisha yangu leo, hiyo sauti nyamazishwa kwa damu ya Yesu, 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 katika jina la Yesu. Baba, naomba neema juu ya maisha, juu ya kanisa. E Bwana, ukamlinde mama yule, mponye magonjwa yote, rehema zako zikawe pamoja naye, huruma zako zikamfunike, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu. Tunaomba ulinzi kwa kila mshirika wa mahali hapa, chochote kinachoinuka kinyume chake, ewe shujaa wa vita, ukampige usoni na kangamie katika jina la Yesu. Baba, tunaiweka siku ya leo mikononi mwako. Damu ya Yesu ukanene mema mahali hapa. Tunaikabidhi taifa la Tanzania, vita vinavyotaka kuinuka Bwana, ukanyamazishe damu isimwagike, ukatupe kibali kwa utukufu wako, na Yesu Kristo ukaonekane kwa ajili yetu, katika jina la Baba, jina la Mwana na Roho Mtakatifu. Amen. Haleluya. Tuseme pamoja sala ya Bwana. Baba yetu uliye mbinguni, jina lako litukuzwe, ufalme wako uje, mapenzi yako yatimizwe, utakalo lifanyike hapa duniani kama huko mbinguni. Utupe leo riziki yetu ya kila siku, utusamehe makosa yetu kama nasi tunavyosamehe waliotukosea. Utupe leo riziki yetu ya kila siku, usitutie katika majaribu, bali utuepushe na yule mwovu, kwani wako ni ufalme, nguvu, utukufu hata milele. Amen. Neema ya Bwana wetu Yesu Kristo na upendo wa Mungu Baba na ushirika mtamu wa Roho Mtakatifu uwe nasi sote sasa na hata milele. Amen. Hakika wema na fadhili za Bwana zitanifuata mimi siku zote za maisha yangu, nami nitakaa nyumbani mwa Bwana milele na milele. Amen. Mungu wa mbinguni awabariki. Enende kwa amani ya Bwana katika jina la Yesu. Wale ambao watakwenda kwenye mlima wa maombi, tunaondoka saa 3 mahali hapa. Kwa hiyo jiandae, saa 3 umefika, na Mungu akutie nguvu katika jina la Yesu. Mungu awabariki sana.